Naam, ikiwa ni siku ya Jumapili, tarehe ni 1 mwezi ni wa 9, mwaka ni 2024. Napenda kuweza kukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti ya hapa nchini Tanzania. Mezani alfajiri hii na mapema mubashara kabisa, naanza kukufungulia kurasa na hili gazeti lako la Mwananchi. Mwananchi katika habari kuu, tukianza kwa kulinyumbua, linaanza kwa kutujuza kwamba mtoto anaelea wadogo zake ajengewa nyumba ya kisasa. Ni wapi imekuwaje? Taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Hapa nasema kwamba rufaa ya fukua kesi ya Mbowe ni ya pingamizi kwenye kesi ya ugaidi yatolewa hukumu siku 910 baada ya kesi kufutwa, yeye na wenzake watatu kuachiwa huru. Okay, ni ya pingamizi kwenye kesi ya ugaidi iliyotolewa hukumu siku 910. Hiyo ni rufaa ya fukua kesi ya Mbowe. Taarifa na upya kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 5 kwenye gazeti lako hili la Mwananchi. Okay, naam. Hapa nasema kwamba siri Askofu Shoo kuongezewa muda KKKT Diocese ya Kaskazini. Ni ipi siri hiyo? Ukizama ndani katika kurasa wa 3 unapata pia hiyo taarifa kiundani zaidi. Na mezani na kuletea gazeti lako hili la Mwana Spoti, kata kiu ya michezo na burudani, nalo katika habari kuu kurasa zake za mbele hapa tukilinyumbua linaanza kwa kutujuza kwamba huyu ni Gamondi sema Mzize wana siri 4. Gamondi Mzize wana siri 4. Okay, hao ni wa Morocco wamuita akawafungie mabao. Okay, bila kusahau mechi ijayo kwenye kafu hiyo ni Sebesa versus Dar es Salaam Young African ambayo itapigwa Septemba tarehe 13 katika viwanja vya Abibeli Bidokila. Okay, nam wa Morocco wamuita akawafungie mabao. Okay, nam hapa nasema kwamba katika Premier League leo ni Manchester United versus Liverpool ambao mtanange utapigwa saa 12 jioni katika viwanja vya Old Trafford. Okay, nam hapa Msimbazi wanasemaje? Fadlu aruka mtego, rekodi za mbeba Simba Sports Club. Okay, hiyo ni zamu ya wa Libya. Okay, nam kunako Dabo Azam kimenuka kure Chamanzi, bila kusahau Morocco Stars ipo kamili gado. Morocco Star ipo kamili gado. Okay, nam Nipashe mwanga wa jamii ndo gazeti linalopo mezani na lenyewe katika habari kuu, tukianza na ripoti maalum, sheria pombe lugha gongana, watoto ruksa kunywa miaka 15, vileo vya uzwa kila kona, shisha sigara usipime. Ni wapi imekuwaje? Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa 4, sheria pombe lugha gongana. Okay, na hapa nasemaje? Wazee wa mila, waganga wa jadi wacharuka, utekaji watu kupotea. Okay, hao ni wazee wa mila na waganga wa jadi wacharuka, utekaji watu kupotea. Okay, na Nipashe tukiza nyuma upande wa michezo na burudani linatupasha kwamba Maxi afurahia rekodi ya Mayele, afunguka bao lake laendelea kuwapaisha Wakongomani Yanga. Okay, hiyo ni Maxi afurahia rekodi ya Mayele. Okay, nam.
Zanzibar Leo ndo gazeti hapo mezani na lenye kwenye kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba Ateba ang'ara Simba ikibanwa na Al Hilal. Okay, huku nako APR yaichongea benchi la ufundi Azam Football Club. Okay, nam huku nako mashabiki wa Wydad wamkaribisha Mzize. Okay, hiyo ni katika michezo na burudani. Zanzibar Leo kurasa zake za mbele upande kwenye habari kuu linatujuza kwamba huyu ni Rais Mwinyi kujadili ubia wa maendeleo Indonesia. Okay, huyu ni Rais Mwinyi kujadili ubia wa maendeleo Indonesia kama unavyoona hapo katika habari picha. Okay, nam Taifa Huru ndo gazeti linapo mezani na lenye Jumapili hii ya leo asubuhi na mapema mubashara kabisa katika kurasa zake za mbele linatujuza kwamba hiyo ni kamati ya bunge utawala, katiba na sheria yatoa maelekezo kwa TAKUKURU sekretarieti ya ajira. Ni ipi imekuwaje Taifa na upya kiundani zaidi utaipata katika kurasa wa pili. Okay, nam kunako mashindano ya Qur'ani yameletwa na uadilifu wa Dr. Samia, Mufti aweza kusema. Okay, na huyo ni Mufti Yaha, kwa ni Mufti huyo tunamuona hapo katika habari picha. Hapa sema wanafunzi wote wapate chakula shuleni, huyo ni Mchengerwa, sema wanafunzi wote wapate chakula mashuleni. Naam, naye Dr. Biteko atia neno uchaguzi serikali za mitaa, awataka wananchi kuchagua viongozi wanaofaa, asisitiza umoja wa kitaifa. Okay, na taifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Dr. Biteko atia neno uchaguzi serikali za mitaa. Okay, na Taifa Huru tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa linatujuza kwamba tukianza na tetesi za mastaa majuu, huyo ni Liverpool wamtaka beki wa England Marek Guch. Oh, hey. Na Simba yaambulia sare ya 1-1 kwa Al Hilal. Okay, na huku nako David Washington mazungumzo ya kumnunua ya gonga mwamba. Okay, hiyo ni David Washington. Okay, na hayo ndo magazeti ya siku ya leo, siku ya Jumapili, ikiwa tarehe ni 1 mwezi ni wa 9 mwaka ni 2024. Napenda kuweza kuadhimisha kila siku asubuhi na mapema mubashara kabisa kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Ni kutakia siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.